Mambo vipi mwananchi? Kuelekea mchezo wetu dhidi ya USM Alger, hii ni fainali. Narudia tena, hii ni fainali. Katika fainali ambazo zimewahi kuchezwa Tanzania, hii inakwenda kuwa fainali ya kwanza kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni nani ambaye ameleta fainali hiyo? Ni Yanga Afrika. Tangu 1935 kuumbwa ama kuzaliwa kwa Yanga, basi tunaweza tukasema mwaka huu ndio mwaka ambao umekuwa mkubwa na wa kihistoria. Nazungumza na Fred Mbuna, mchezaji wa zamani wa Young Africans na sasa ni mwalimu wa Yanga Princess, kocha mkuu wa Yanga Princess. Nataka tukumbuke zamani mambo yalikuwaje kidogo, kipindi wanacheza wao wanacheza kabumbu, lakini hatua hizi zinazofika katika mechi kubwa za kuamua mechi za kimataifa, mambo gani yalikuwa akifanyika, lakini pia atakuwa na ujumbe kwako wewe mwananchi kuelekea mchezo huu. Fred Mbuna, habari yako?
Salama kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri, hongera kwa kutupeperusha vyema bendera yetu ya Yanga Princess.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi imeisha na vijana wameenda mapumziko. Nafikiri sasa tunatakiwa kujipanga za timu kwa ajili ya msimu ujao.
Inshallah. Tuzungumze kuhusu fainali. Kombe la shirikisho. Nataka uniambie kwa ukubwa gani tunatakiwa tujivunie sisi wananchi kufika hatua hii ya fainali.
Kwanza kabisa tumekuja vijana, viongozi wamekuja kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye tasnia ya football. Hii ni kupongeza viongozi, pia kupongeza wachezaji kwa sababu wachezaji wamejitoa. Bila wachezaji huwezi kupata kitu kama hiki. Na tatu kupongeza benchi la ufundi kwa sababu kitu wanachokifanya ni kitu kikubwa, kikubwa sana na ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwa kuweza kutengeneza na kufanikiwa kuingia fainali kwenye mashindano kama haya.
Zinapotokea mechi kama hizi wachezaji huwa wanakuwa na hali gani hasa kwa experience yako?
Kwanza lazima wafurahi. Kitendo cha kuingia fainali, tunafurahi siku ile tu wakati tunaingia fainali, lakini tunajua kwamba tuna kazi kubwa. Kae chini, wakae na benchi la ufundi na uongozi, wanachama, washabiki, tuangalie, je, huo ubingwa tuliokuwa tunauhitaji ni huu hapa, na fainali tumeingia fainali. Kwa hiyo inatakiwa tutengamae, tushikamane, wanachama, viongozi, mashabiki wote na wachezaji, ili tuwapushe wachezaji tuweze kufanikiwa kuchukua ubingwa huu, kwa sababu ni kitu kikubwa wamefanya wachezaji, kitu kikubwa wamefanya uongozi, kitu kikubwa sana wamefanya washabiki kwa kuisupport timu yao. Kwa hiyo inatakiwa tushikane, tuone tunafanya vizuri zaidi ili tuweze kuchukua ubingwa.
Nikumbushe mechi ambazo umewahi kucheza Mbuna, ambazo zilikuwa zinaamua sasa kwamba ubingwa tunautaka. Ulikuwa miaka gani?
Ubingwa, nafikiri ubingwa ulikuwa ni kwa sababu nishakuwa kapteni, nishachukua ubingwa mara nyingi sana. Kwa hiyo mechi zinazoamua ubingwa inatakiwa tunakaa pamoja benchi la ufundi na wachezaji, tukishakaa nao, na pia tunakaa wachezaji kama wachezaji, kwa sababu sisi ndio tunaamua mechi na ile mechi ndio inaamua ubingwa. Kwa hiyo wao watakaa kama viongozi, wao watakaa na wachezaji, lakini wanaoamua ubingwa ni wachezaji. Mimi natakia kila laheri wachezaji, washikane na uongozi, washikane na wanachama, washikane na mashabiki ili tuweze kuchukua huu ubingwa, kwa sababu ubingwa uko wazi, tukipambana tunaweza kuchukua ubingwa.
Fred, hii ni historia. Kuwepo kuchezwa kwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hii ni historia. Uliwahi kufikiria kama historia hii inaweza ikaandikwa na Yanga?
Mimi kama nimetoka kucheza sasa hivi mwalimu, niko kwenye uongozi. Hiki kitu ni wakati. Watu walipambana lakini ilikuwa inawezekana. Nafikiri ni kitu ambacho kimebadilika. Ni vitu vingi vimebadilika toka tunacheza sisi, lakini mimi nakwambia hiki kitu ni kitu kikubwa sana. Inatakiwa Watanzania tushikane tuweze kuchukua ubingwa kwa mara ya kwanza, ubingwa wa Afrika uje hapa Tanzania. Kitakuwa tumejenga kitu kikubwa na mpira wetu tutaujenga, utatanuka nchi nyingi mbalimbali, na wachezaji watakuja kugombea na ligi yetu itakuwa bora na kuweza kutengeneza timu ya taifa bora kabisa.
Tarehe 28 ndo tunacheza sasa na USM Alger, siku ya fainali, siku ya Jumapili hiyo. Kuna mtu aliandika sehemu anatamani siku hiyo tuitengeneze kwa ukubwa wake, kwa utofauti kabisa. Fred, wewe unatamani hiyo siku iweje? Pengine labda hata viongozi wa Yanga, viongozi wa mpira wa Tanzania wakisikia wanaweza kuweka neno, wanaweza kulifanyia kazi hili. Unatamani iweje? Kuna mtu alisema inataka iwe kama tamasha, iwe sikukuu. Kwako wewe ulikuwa unafikiria nini?
Mimi niko labda niko tofauti kidogo. Hii siku ni siku muhimu sana hasa kwa washabiki wa mpira. Ni siku muhimu. Cha kwanza kabisa hata tukiweka alafu tusipofanikiwa haileti maana. Kwa hiyo tutengeneze maana ya hii finali, tuiweke iwe strong kama finali.
Kwamba tukishafanikiwa ndio tutengeneze kitu kingine, lakini sasa hivi tu focus na ubingwa kwa sababu tunaanza nyumbani, tusianze kutengeneza vitu ambavyo tunaanza kusherehekea wakati sikukuu haijafika. Tutafute hiyo sikukuu, tukiipata sikukuu ili tuweze kuisherehekea vizuri, lakini tushikamane Watanzania, tushikamane washabiki wa mpira, twende pale, mtu afungwe, tuchukue ubingwa, tutengeneze sikukuu.
Sawa. Jukumu la shabiki ni moja, kushabikia timu yake na kushangilia, kuhakikisha anawapa morali wachezaji wake waweze kufanya vizuri. Mbuna, kwa sauti yako pengine shabiki anaweza akaelewa namna gani anatakiwa kufanya siku ya tarehe 28 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ongea na wananchi kuelekea mchezo huo.
Mimi nafikiri ni jambo moja, jambo moja zuri kabisa. Tunakosea jambo moja washabiki na wanachama. Sisi tukifika pale tunataka goli, lakini tuangalie wenzetu wako tofauti. Sisi tuanze kushangilia mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho tukishangilia, nafikiri hata wale wachezaji tunakuwaga na hope tukiwa pale, najua kabisa tukifanya kitu kibaya tunawaangusha watu wengi. Kwa hiyo washabiki nawatakia kila laheri, tushangilie mwanzo wa mechi mpaka dakika 90. Mpaka dakika 90 watu washangilie, tusikae, tusisubiri goli, tusisubiri nini. Na ninachofurahi sasa hivi washabiki wa mpira wa Tanzania wana hamasa kubwa. Washabiki wa Simba, wa Mtibwa, wa nani, hebu waje wa support hiki kitu, kwa sababu hiki kitu sio cha Yanga, hiki kitu ni cha taifa zima. Tuje tu support, tuangalie tunafanikiwa wapi, alafu tuangalie mbele kuna kinatokea kitu gani, lakini tushangilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yeah.
Tumalizie hapa. Mchezaji pia ni jukumu lake kucheza na kuhakikisha tunapata ushindi. Pengine akikusikia legend ambaye umewahi kuitumikia Yanga kwa mafanikio, mchezaji anatakiwa kufanya nini?
Kwanza nawapongeza mpaka wanafika stage hii, kwanza nawapongeza kwa mshikamano wao kama wachezaji, kwa sababu hiki kitu wakati mimi nacheza ndo nilikuwa nahimiza sana, mkiweza kushikana ni rahisi kupata mafanikio, kwa sababu mshikamano wenu ni nguvu moja. Hiyo nguvu ambayo inakupeni nyinyi kupata mafanikio, kwa sababu mnakuwa kitu kimoja, mnamuomba Mungu, Mungu anawasikia. Lakini mkiwa tofauti inakuwa haileti mafanikio. Lakini kama mchezaji wa zamani na kama kiongozi na kama mwalimu, mimi nawatakia kila laheri, washikane, wamsikilize mwalimu, waangalie ni approach gani mwalimu anataka tuingie nayo. Lakini kuna muda wewe kama mchezaji, wewe mwenyewe una uwezo wa kusaidia timu, hata kama mwalimu kakwambia kitu, lakini wewe mwenyewe unaweza kusaidia timu kama wewe. Naomba waisaidie timu ichukue ubingwa, kwa sababu ni sifa ya nchi, ni sifa ya wewe mwenyewe, anajiuza, inakuwa ni bora zaidi.
Nikushukuru, nikutakia kila la heri coach.
Asante sana.
Maneno ya legendari Fred Mbuna kuelekea mchezo wetu dhidi ya USM Alger tutakaocheza tarehe 28 Jumapili. Hii ni fainali mwananchi, sio kukosa. Mwalimu mwananchi ufike katika dimba la Benjamin Mkapa uweze kumpa support mchezaji ambaye atapangwa siku hiyo. Lakini wewe mchezaji ambaye unaangalia pia interview hii, mwalimu amesema hapa unaweza kuisaidia timu. Kuna vitu mwalimu atakwambia, lakini kuna wakati wewe mwenyewe unaweza ukaisaidia timu. Chukua maneno haya ya Fred Mbuna, kisha baadaye utakuja kutushukuru sisi ambao tumekuletea pengine ujumbe huu. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Endelea kufuatilia Yanga TV. Sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya, tunadhaminiwa pia na Sport Pesa, GSM Sports pamoja na Afya Drinks. Na kuomba subscribe Yanga TV hivi sasa kama bado hujafanya hivyo, lakini pia lipia Yanga app ili upate habari zote za Yanga zile rasmi kabisa, sio habari za kuokota sehemu nyingine. Habari zinaokotwa Yanga app ndizo ambazo zina usahihi kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.